Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Jerry William Silaa ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Silaa alikuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi ameteuliwa kuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete ameteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Kikwete alikuwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Balozi Mahmoud Thabit Kombo ameteuliwa kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italy. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa January Yusuf Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni uteuzi na mabadiliko ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tukiona Moses Nape Nnauye ambaye alikuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari akiweza kuondolewa katika nafasi hiyo, nafasi hiyo vile vile ikichukuliwa na Mheshimiwa Jerry William Silaa. Lakini vile vile tumeona Mheshimiwa January Yusuf Makamba uteuzi wake na yeye umeweza kutenguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi yake ikichukuliwa na Balozi Mahmoud Thabit Kombo ambaye ameteuliwa kuwa mbunge na vile vile waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni mabadiliko ambayo ameyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kutengeneza safu yake ya baraza la mawaziri na nafasi nyingine ambazo katika mabadiliko ambayo ameyafanya siku hii ya leo. Nikombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele.